Sikuridhishwa sana na utendaji kazi wa taasisi hii. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, palikuwa na mchezo mbaya sana. Tumeibiwa mno. Hakuna siri. Tumechapwa kweli. Tumeliwa kweli. Tumia maneno yoyote ya kuonyesha kwamba tumedhulumiwa vya kutosha. Kwa hiyo nilipoingia madarakani mwaka 2015 mwishoni, niliamua kwa makusudi kuutafuta mkataba hata wa kandarasi. Mkataba ambao ulikuwa original ulifutwa, ukafichwa, ukapotezwa. Kwa hiyo katika kipengele kilichokuwa kinahusu kukusanya fedha kwenye makampuni haya kilikuwa hakipo kwenye mkataba. Nikatumia mbinu zangu na vyombo vya ulinzi vya Tanzania ambavyo vinajua kuchokonoa vizuri sana, ule mkataba original ukapatikana. Nilichofanya, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TCRA ndugu Simba, nikatengua uteuzi wake nikamtoa kwanza. Nikapeleka amendment kwenye bunge. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wakakiweka hicho kipengele ambacho kilikuwa kimefutwa kwa ujanja ujanja uliofanywa na baadhi ya viongozi wakiwemo viongozi wa serikalini. Kiliporudishwa, tukamwambia mkandarasi kurudi kutimiza yaliyoko kwenye mkataba wake. Nashukuru sana wakandarasi walielewa, kwa sababu walijua nia yetu ni kwenda wapi. Wametimiza hivyo vipengele vyote, na leo nashukuru kwamba wamekabidhi kazi iliyokamilika. Kwa hiyo TCRA oye, Watanzania oye, na ninawapongeza sana wote walioshiriki katika kazi hii. Kwa wazi kabisa naipongeza bodi ya TCRA ikiongozwa na mwenyekiti hapa. Napongeza management pamoja na watumishi wote wa TCRA wakiongozwa na mkurugenzi mkuu ndugu Kiraba kwa kazi kubwa. Walikuwa wanashangilia kwamba mkataba wako unaisha. Nataka kukuambia nimekuongeza miaka mingine hiyo mitano, muendelee kushughulika nao hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, fanya hiyo process. Hakuna mkataba kuisha, mkataba unaendelea ili aendelee kusimamia kitu hiki. Walishangilia kweli. Na umri nao huwa hauna mkataba, kwa hiyo wewe endelea tu. Kwanza nakuona bado uko kijana kijana, na hasa ukinyonyoa na nywele unaonekana kijana zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu bilioni 5 wanatumia simu za mkononi duniani kote, na wenye kutumia huduma za vifurushi yani data idadi yao inafikia bilioni 3.9. Hapa nchini, kama alivyoeleza waziri wa mawasiliano, idadi ya watu wenye simu za mkononi imefikia milioni 42,961,000, na wenye kutumia vifurushi wamefikia milioni 22,995,000. Idadi hii kubwa ya watumiaji wa simu za mikononi na vifurushi imeongeza kasi ya upashanaji wa habari duniani. Na leo hii jambo kubwa likitokea duniani, muda huo huo unalipata, na kama sio kwa njia ya redio na runinga, basi kwa njia ya mawasiliano za kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram na kadhalika. Sekta ya mawasiliano imechochea shughuli za kiuchumi na kijamii duniani, ikiwemo kuongeza uzalishaji viwandani na kukuza biashara. Kama mnavyofahamu, siku hizi viwanda vingi vinaendeshwa kidijitali na biashara nyingi hususan za rejareja retails zinafanyika kwa njia ya mtandao e-commerce. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, mwaka 2017 peke yake Biashara ya rejareja iliyofanyika kwa njia ya mtandao ilikuwa na thamani ya takriban dola za Marekani trilioni 2.3. Zipiku biashara zinazofanyika kwenye maduka na supermarkets. Zaidi ya hapo, sekta ya mawasiliano imewezesha kupatikana kwa huduma mbalimbali ambazo aghalabu zamani hazikuwepo. Kwa mfano, huduma za elimu na afya kwa njia ya mtandao, e-education and e-health. Huduma za usafiri kwa teksi kama vile Uber na Taxify. Huduma za kibenki ambapo hapa nchini kwetu watu waliojisajili na huduma za kifedha kwenye simu wanafikia milioni 20.85. Na hii ndiyo iliyochangia nchi yetu kuibuka kinara wa uchumi jumuishi kwa nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika.